Ningependa kuchangia mada hii kwa kuomba maoni kutoka kwa serikali iweze kusaidia sekta ya afya, huduma muhimu ambazo nataka zipatikane pale kama umeme na majenereta ili kuepua migogoro ya vifo vya watoto na mama wajawazito.
Kinachotolewa kwa ajili ya bajeti inayotengwa kwa ajili ya afya ni ndogo, lakini ili kile ambacho kinanunuliwa pia matumizi yake si mazuri, kwa sababu kama katika hospitali mtu anakuwa anachangia shilingi 2000, daktari anamshika na mkono hivi anamwambia na malaria, kanunue dawa nyumbani, lakini sasa ukiangalia dawa ni shilingi 1000 ya malaria. Kwa hiyo angeweza kuchukua 2000 akanunua dawa 1000, inayobakia akaenda akanunua hata chakula akala.
Mtu unakuta na bima ya afya, unaenda hospitali, unapima labda, lakini hupati dawa, unaelekezwa nenda duka fulani kanunue dawa. Sielewi hicho kitu kinakuwaje. Kwa nini mimi nielekezwe nenda duka fulani ukanunue dawa? Ukiangalia hilo duka ni la daktari fulani. Hospitali kubwa haina dawa. Duka la mtu binafsi ambaye ni daktari lina dawa. Hizo dawa anazipata wapi huyo daktari?
Sasa katika sekta za afya watu wanapigwa kwa sababu kuna miaka fulani walibadilisha dawa wakasema wameleta Fansidar. Ile Fansidar sikujua kama utafiti madaktari walifanyia wapi, lakini kuna watu walikuwa wanachubuka, wanabadilika ngozi. Ina maana moja kwa moja sisi tulibadilishwa tukafanywa kama uwanja wa majaribio. Kwa hiyo katika tuna dawa nyingi sana ni sumu, wananchi wanakunywa, na kwa sababu ya njaa na mtu ana maumivu mwilini, basi inabidi anywe hivyo hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali yetu ijaribu kuonea huruma kizazi kijacho.
Unaweza ukakuta daktari unamtibu mama, lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa hamna. Kwa mfano unakuta wamama wengi wanavyokuja hospitali lazima waje na pamba. Unakuta kuna hospitali zingine unakuta hata vile vidude vidogo vya kufungia kitovu cha mtoto unaweza kukuta hamna, inabidi mama anunue pekee mwenyewe, au unaweza kukuta mama mwenyewe hana, inabidi kama daktari uweze kufanya changamoto yoyote uweze kupata kwa mama mwingine ambaye anayo, ili uweze kumsaidia mama ambaye hana.
Hasa kwa upande wa madaktari na manesi, unakuta nesi mmoja anahudumia wagonjwa zaidi ya 10 kwenye chumba kimoja. Mfano mimi mwenyewe binafsi niliumwaga. Katika kuumwa yule nesi alikuwa ananihudumia mimi, yani alikuwa na mambo mengi, akaacha lile drip la kwinini, yani linaenda haraka, akaacha vile vile nilivyo, akaenda kuhudumia watu wengine. Kwa hiyo pia nilikuwa napenda kushauri serikali kama serikali iangalie nesi mmoja apewe wagonjwa kama ni wawili ni wawili, ili afanye kazi kwa uangalifu.
Daktari anaenda kumtuma mgonjwa akanunue dawa katika famasi ambayo labda inamilikiwa na daktari huyo huyo. Je, hiyo ni maksudi au ni nini? Au tunaambiwa kwamba mtu unachangia kwa mwaka shilingi 5,000, unaambiwa huduma ni bure, lakini akifika daktari anakuwa anamchangisha.
Lakini malalamiko pia yanatoka kwa wale ambao wameambiwa huduma zinatolewa bure. Kwa mfano akina mama wajawazito, watoto wachanga na wazee. Wameambiwa nendeni tu huko mtakuta kila kitu. Na nafika pale unamwambia hiki hakipo, nenda ukafanye nje, au kuna dawa hakuna, nenda uka. Kwa hiyo ni kapu moja tu kwamba bado huduma zetu haziwezi kukidhi matarajio na matamanio ambayo serikali inayo. Kwamba pamoja na kuchangia bado miundombinu inayotumika ni ile ile kwa wale waliolipia bima na wale ambao hawajalipia bima. Kwa hiyo wote tunaangukia katika kapu moja. Na kimsingi pale daktari anapokuambia hapa hakuna dawa, hakuna dawa hii, nenda ukanunue kokote. Yaani hakuna namna nyingine ya kumsaidia mgonjwa zaidi ya hiyo. Mimi mwenyewe pia nimewahi kuugua, pamoja na kwamba ni daktari. Nimewahi kuugua nikaenda hapa hospitali ya Taifa Muhimbili, nikatakiwa kufanya kipimo cha echo. Lakini nikapewa siku 14 baadaye ndio nije nifanye kipimo. Kitu ambacho ni hatari sana. Kwa mfano hapa mjini Dar es Salaam, ukiondoa Muhimbili na Amana, hospitali zingine zote za serikali hazina kipimo cha echo. Hata hii iliyoko Amana ilitolewa na watu wa KOICA, ni watu wa Japani katika mradi wao. Kwa hiyo jibu lake tu hapo ni kwamba pengine hao watu wa mifuko wanaweza wakatupa majibu mazuri zaidi, lakini sisi kama wafanyakazi katika maeneo yale hospitali ni kwamba miundombinu na vifaa na dawa zinazotumika kwa waliochangia katika mifuko ya bima na ambao hawajachangia ni ile ile.
One of the comments that we received was that some of the people have been complaining that they go and they're supposed to get a free healthcare, But they have to still pay for it. And oftentimes they say that the doctors are the ones who are supposed to make them understand why they have to pay for something that's for free. However, Dr. Chitage has been trying to explain that it's not necessarily the doctor's fault. But there was another issue of not only of the payment, but the availability of beds, for example, that has become a big issue that you find on one bed you have 2, 3 women. Looking forward now as conclusion, what should be done?
Yes, indeed. We have seen that by upgrading health centers in remote areas, people are flooding in to give birth. We saw in Kibiti Health Center, Rufiji District, Coast Region, we had a 300% upsurge of patients coming for delivery, 300% in 6 months. You can imagine if that health center has so and so many beds and there is a sudden upsurge of 300%. This implies a shortage of beds, implies a real increased burden on the staff. There were no more staff, no more beds, but a 300% upsurge. We are happy and we should be very content about the 300% increase, but it comes suddenly while the infrastructure is not prepared for that. So the good thing of upsurge is counteracted by the limited resources. And of course, that is something that comes to the mind of the district medical officer and the health authorities, the council, that we must expand in order to swallow that new thing. The new thing, the upsurge, is good because that is exactly what we need. We need to get delivering women in from the traditional birth attendants into safe motherhood, safe deliveries. That is exactly what this country wants. And that costs money, but there is a time factor here which is difficult to overcome. So we should build and be intelligent and wise to prepare the ground for this upsurge. It will come in other sense also. Better attitudes from the staff, better service, better survival. That means that people are coming in and they like it. And of course it costs money, and I know also the informal payments are there. And this is a phenomenon over all these continents. So I think we should look at it not only from a Tanzanian point of perspective.
Going forward now as a conclusion with regard to the open government, to the transparency, and when it comes to the medical supplies, what are your thoughts on that?
I think that this country has a goal to have 50% of all the 400 plus, 450 plus health centers to be upgraded by 2015. There are 3 years to that point. And now they are 4% upgraded, and they are going from 4% now to 50% in 3 years. It's impossible. This will cost money, but it needs transparency. How are these resources, how are this money dispersed? What is the payment? What is happening with that? People have the right to know that, and that is transparent, both central government and local government.
Baada ya kupata kusikia maoni, maswali na majibu ya wataalamu wetu na wadau ambao tulikuwa nao leo, basi muda umetutupa mkono na hapo ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Kama una maoni au swali, pia unaweza ukatuandikia kwa anwani yetu ifuatayo. Kama wewe mtazamaji ungependa kipindi hiki kikufikie popote ulipo, ni rahisi sana. Tunahitaji ushirikiano wako popote ulipo, na kila unapoiona kamera ya kipindi hiki cha Changamoto uweze kuwasaidia wenzako kuhusiana na mada husika. Unaweza kutuandikia pia kwa anwani zetu ambazo ni Changamoto, sanduku la posta 105144 Dar es Salaam. Ukatupigia simu kwa namba ya Dar es Salaam namba 2182405, ukatutumia fax kwa namba ya Dar es Salaam 2182596 au barua pepe changamoto@compass-tz.com. Lakini pia tunawakaribisha kuendelea kuangalia vipindi vyetu, ambapo wiki ijayo tutaendelea na mfululizo huu wa vipindi, ambapo tutaendelea kuangalia mpango huu wa serikali kuendeshwa kwa uwazi zaidi au Open Government Partnership, na tutaangalia kwa upande wa upatikanaji wa maji mijini. Hadi wiki ijayo, tunatakia utazamaji mwema wa vipindi vingine. Mimi ni Maria Sarungi Tsehai, asanteni na kwaherini.